Family, body family, ae.
Sasa kwa kuwa uongozi umebadilika, hivyo basi niachie kazi. Nitasimamia, nitapambana iwezekanavyo, maana ni tofauti na mwanzo. Nitahakikisha hizi boxi, kuna boxi zingine kama hizi. Titu, mbona zimebaki chache hizi?
Zipo box zingine.
Okay. Hakikisha mna mnaweka mzigo hapo na kaa haraka sana. Kwa kuwa uongozi umebadilika, ni kwa hivi Across nitatengeneza hichi kitu ili tuhakikishe biashara yetu uchumi haushuki. Naam.
Kauli ya uongozi umebadilika kaka, unakuwa unanichanganya, lakini hebu tuachane na hayo. Kaka, issue iko hivi. Hii miradi kwa sababu tumeipambania sisi pamoja. Hebu naomba tuifikishe pamoja, na ndio maana nimekuja kukushirikisha. Haya, kule kwenye nini kampuni la pikipiki kule sasa hamna shida. Hapa ndio kuna changamoto. Alafu na kiukweli niseme Mtitu, hiyo ofisi kaka mimi naipenda kati ya ofisi ambazo tupo nazo.
Naam. Sawa.
Yaani kati ya ofisi ambazo tupo nazo hiyo ofisi ni kubwa. Ofisi ina brand ma superstar. Sio brand vizuri, hebu angalia harusi ya juzi. Vitu vya kukole watu wamewaka kama watu mabilionea. Kwa kama nifikiri shemeji. Nadhani tuwahi.
Labda tu nikuondolee wasiwasi. Nimeshakwambia uongozi umebadilika. Kwa sasa hivi usimamizi utakuwa ni wa 100% na msimamizi wa sasa ni tofauti na wasimamizi wa zamani. Hivyo basi nitahakikisha mzigo unakaa sawa, ofisi inaendelea, kipato kinaongezeka, na tutahakikisha hata hawa wafanyakazi tuwapandishie mshahara. Nadhani nitahakikisha nitakuongeza mshahara Mtitu.
Haina.
Hakikisha tu una brand vizuri ofisi yetu, mambo yanaenda vizuri. Hapo usijali, zunguka twende hivi. Tuna mambo mengine.
Sawa sawa.
Okay. Mtitu, pambana.
Eh. Haina noma.
Tuwasiliane.
Haina noma.
Kaka, Mtitu, pambana.
Ndugu wanapambana kuweka mambo ili mradi we ushuke, tena wanakesha kuweka visa ili mradi we udondoke. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Hawana jema, hata ungefanya nini bado wangesema. Yukozi body family, body family, ae. Body family, body family, ae. Body family, body family, ae.
Binadamu bwana, kipata kidogo tu wakuroge mwana.
Aye.
Kinachoshangaza wengine ndugu zangu tena wa karibu sana. Nifanye nini wafurahi, nifanye kipi warizike? Binadamu bwana. Kimpa kidogo na nuna, kimpa kikubwa na nuna, binadamu bwana.
Body family, body family, ae. Body family, body family, ae. Body family, body family, ae.
Hivi wewe unaweza ukamuua mtu kwa mikono yako kwa sababu ya pesa?
Kuua? Akros ndugu yangu, kuua tena? Wewe bro.
Nimeshirikiana na mtu mpaka nikamsaliti dada yangu, tukafanya jambo la ajabu na yeye amenisaliti. Wewe, mimi sio mtu sahihi, wala sifai tena kuendelea kuishi.
Hapana Akros. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo rafiki yangu.
Mimi napaswa kufa,
Hapana, no. Hapana kabisa. Usiseme hivyo rafiki yangu. Sio kweli.
najiua.
Akros, hizi dawa za nini? Au umeelewa ndugu yangu?
Sijalewa.
Wewe, tatizo nini mpaka ufanye hivi?
Nimeshakwambia mimi sipaswi kuishi.
Hapana Akros, usifanye hivyo. Au umeelewa ndugu yangu? Hizo tatizo, hii sio solution na maisha yako hili. Eh? Hapana. Usifanye hivyo ndugu yangu. Hii sio solution ya matatizo yako ndugu yangu. Usifanye hivyo please, nakuomba. Tafadhali. Hii sio solution ya matatizo yako ndugu yangu.
Anko, najua unapitia wakati mgumu sana anko, na unajutia makosa uliyoyafanya. Najua wazi inakuumiza, ila ukitaka mimi nikusamee anko, inabidi uende kwa dada yako, mwambie kila kitu, mwambie ukweli wote wa mambo uliyoyafanya au mlioyafanya. Hapo ndipo mimi nitakusamea anko.
Sijalewa. Hivi mtu akifa anaweza akarudi tena kuishi?
Una maana gani?
Nimemwona macho yangu haya haya, nimemwona Omas. Omas.
Unavyoniambia kwamba umemuona mwanangu, unanichanganya, nazidi kuchanganyikiwa. Hata mimi mwenyewe nimemshuhudia kwa macho yangu mawili, na sijui nini kinaendelea hapa kati jamani, sijui.
Nina uhakika Omasi hajafa dadangu. Moyo wangu umeficha siri nzito. Moyo wangu unajua ukweli, na leo sijalewa, nitasema. Huu moyo wangu unajua ukweli wote.
Bro, sasa sikia, huyu wa sasa ni dhaifu sana, hivyo unahitaji mpoteze shemeji yangu Agros. Ya, nakuamini, lakini usinifelishe tena kama ulivyonifelisha hapo awali. Sawa.
Kitu unachokifanya mdogo wangu hakiendani na umri wako, na huu muda unaotumia kufanya mambo ya kijinga, ni bora ungerudi nyumbani ukatafuta elimu.
Hey, stop! Acha! Umezoea sio? Na leo ndio mwisho wako. Leo ndio mwisho wako. Ah! Onani huyu mjinga. Namshinda huyu. Wewe hivi tu. Nyanyuka. Mjinga amekuja.
Uko sawa mjomba? Mjomba nyanyuka twende nyumbani. Mjomba tena.
Bwana, kwa bei hiyo hapana. Nilikuwa naomba kidogo niongezee.
Kiukweli pesa niliyokuwa nayo ndio hiyo, na sidhani kama itapatikana nyingine.
Hii nyumba kubwa, alafu eneo kubwa sana, na hata hivi kwa hiyo bei ni kwa sababu inatakiwa tutoke tu hapo haraka, tubadilishe mazingira.
Okay bro, fanya kitu kimoja. Unajua mimi ile nyumba bado sijaiangalia mandhari yake vizuri. Basi tufanye hivi, twende nikaiangalie vizuri. Nikajiridhishe tu. Haina shida.
Pale ndio kuna mpaka pale.
Ah, pale hivi.
Ndio kuna mpaka.
Sawa sawa.
Alafu unaweza kufika hapo sasa unakatisha.
Ah, unapita kwa Sogeni
Ni eneo kubwa hii. Ni eneo kubwa. Nadhani umekwisha kuiona. Hivyo nadhani hata kama ni wewe kweli eneo kubwa lote na nyumba hii unaweza kutoa hicho kiasi kweli?
Ah, bro. Hapa nitakuongeza hela. Yaani hapa sasa ni kweli nitakuongeza hela kabisa.
Shemeji.
Naam.
Nini kinaendelea? Mbona kama naona vitu tofauti mnaelekezana, sijui kitu gani?
Ni kweli shemeji. Bwana shemeji, kuna uamuzi ambao nataka niuchukue, naamini hata wewe utaufurahia. Kwa sababu nimekaa nikafikiri nikaona haya mazingira naona hayatufai kwa sasa. Namaanisha kwamba inatakiwa tuhame haya mazingira. Hivyo basi nimeshaandaa kila kitu. Mnunuzi wa nyumba ni huyu hapa. Sasa hivi nahitaji tuite viongozi tumalize hili swala, tuhame hapa.
Unasemaje shemeji? Shemeji, hilo haliwezekani. Tena usije ukategemea kufanya hivyo hata siku moja. Wakati tunatafuta mali mimi na kaka yako, wewe ulikuwa bado kikinda sana kidogo kidogo. Au kwa kuwa nimekupa mamlaka ya kusimamia hizi mali, umeota mapembe, si ndio? Halitawezekana hilo.
Sikia nikwambie kitu kimoja shemeji. Wakati kaka natafuta hizi mali ndio ulikuwepo, lakini ulikuwa unashinda ndani. Mimi ndiye nilikuwa bega kwa bega kuhakikisha tunaweka kila kitu sawa. Hivyo basi wewe ni mwanamke wa kuolewa tu, kazi yako tulikuoa.
Naomba unisikilize tena unielewe vizuri. Nasema hivi, mimi kama mke wa marehemu ninayo mamlaka ya kukubali au kukataa. Sasa ninasema hivi, nyumba haiuzwi. Baba, naomba uondoke.
Dada, msubiri kwanza.
Wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Mimi ndiye mnunuzi wa hii nyumba. Kwani mimi na shida gani?
Sikiliza, haina haja wewe kuzungumza nikiwa nazungumza mimi hapa.
Kanu. Kanu.
Yaani unajua kuna vitu sivielewi.
Dada, msubiri. Haijawahi kutokea, haitatokea. Blaza, jikatae kabla sijakubadilikia. Kaka, tembea kabla sijakubadilikia.
Hivi shida ni nini kwanza?
Hivi nachokizungumza unakielewa mielewi?
Across, nisikize kwa makini. Wewe huna mamlaka yoyote hapa katika familia.
Wewe ni mbwa kama mbwa wengine hapa.
Wewe ni paka kama paka zingine huko mitaani.
Hivi kwa nini mnagombana?
Sikiza nikwambie kitu. Sikiliza mtoto wa kike. Nasema hivi, wewe ulikuja kuolewa pamoja na dada yako. Wewe hapo umeolewa. Huna mamlaka kuzungumza chochote hapa kwenye familia. Huna cha kunifanya.
Sio umeolewa hapa, huna cha kunifanya.
Kanu nitakukatakata.
Kama unaweza kukatakata, mkatekate dada yako, sio mimi. Shusha mkono, huruhusiwi kunigusa. Akos, shusha mkono. Nisikilize.
Kanu unaniweza sio?
Sina sababu kuongea na wewe. Wacha niongee na mwenye mbwa, maana wewe umefugwa tu kama mtoto wa kike. Sikia kwamba kitu.
Lakini shemeji, hivi unajielewa kweli wewe?
Nakupenda sana baby.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nipo hapa kwa ajili yako.
Mimi najielewa na nyaraka zote mimi ndo nazo. Kila kitu cha hapa, mali yote naimiliki mimi kwa sababu ndiye mwenye hapa. Mimi ndiye mwenye nyaraka zote za hapa na sio wewe.
Haiwezekani.
Bibi vipi?
Kanu umezingua. Kanu umezingua.
Kanu, umemua kaka yangu, Kanu. Kanu, umemua kakaangu. Umemua kakangu Kanu. Itani gari la wagonjwa huko jamani, tumpeleke kaka hospitali jamani. Tukaite gari.
Nilijua utarudi tu, kwa sababu hilo sharti nafahamu kabisa usingeliweza. Sasa umebakiza mtihani mmoja tu. Huo pindi utakaposhindwa utapotea moja kwa moja kwenye uso wa dunia. Shika hiki kitabu, funua nyuma ya ukurasa wa mwisho. Unaona nini?
Naona kuna picha ya apple.
Hilo sio epo, ni tunda ambalo ni la kitabu cha One Hour to Be You Again. Sasa upo tayari kwa ajili ya mtihani?
Yeah, nipo tayari ndio.
Inatakiwa hicho kitabu ukipe uhai.
Inawezekana vipi?
Inabidi ulitafute hilo tunda, na pindi utakapolileta utakipa hicho kitabu uhai, na pia utarudi kuwa mwanadamu wa kawaida.
Sasa mimi nakupata wapi tunda hili?
Upo tayari kwa ajili ya mtihani?
Hey, niko tayari.
Fumba macho.
Mwanangu, mwanangu nisaidie. Mwanangu Amasi, nisaidie mwanangu. Nisaidie baba, nisaidie mwanangu, mwanangu Amasi nisaidie. Mwanangu nisaidie. Mwanangu nisaidie. Mwanangu nisaidie. Mwanangu nisaidie. Mwanangu nisaidie.
Umefeli mtihani. Kwa kuwa umefeli na umeamua kubaki hivyo hivyo, basi hamna shida, maana ni maisha yako.
Subiri, subiri. Nahitaji nirudie mtihani. Naomba nirudi kwenye mtihani.
Umeshafeli mtihani.
Naomba nafasi nyingine ya mwisho. No, naomba nirudie mtihani.
Una uwezo wa kurudia mtihani?
Ya, naweza.
Rudia.
Omas! Mbona unaniacha? Omas! Unaniacha kwenye msitu, unaniacha na nani jamani? Omas! Omas mpenzi wangu.
Mwanangu, mwanangu nisaidie. Mwanangu Amasi, nisaidie mwanangu. Nisaidie baba, nisaidie mwanangu, mwanangu Amasi nisaidie. Mwanangu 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 nisaidie.
Ba mdogo. Ba mdogo, tafadhali. Ba mdogo acha. Acha! Ba mdogo. Mama. Ba mdogo.
Omas, naomba unisaidie, nina njaa, naomba nile hili tunda.
Mama, pamoja kwamba nimesema nataka nioe, lakini hapa kuna upungufu kidogo. Kuna mmoja simuoni, baba mdogo Kanu yuko wapi?
Mwanangu, maamuzi ulionayo ya kuleta mkamwana kwenye hii familia ni maamuzi sahihi. Tena na hivyo tu kwa kuwa zilitokea sitofahamu hapa nyuma, lakini ingekuwa ni zamani.
Ya.
Kuhusiana na baba yako mdogo, ni miezi 7 sasa aliondokaga hapa shemeji yangu, hatukujua ameelekea wapi. Mpaka sasa hivi hatujui shemeji yuko wapi.
Mama, miezi 7 baba hayupo na msitambue wapi alielekea. Lakini sio hoja, lakini cha msingi mama, naomba tufurahie jambo ambalo mimi nimewaletea kwa sasa. Mama, mimi nimepata mwenzangu, nadhani unafahamu, pamoja na changamoto ambazo tulipitia, lakini mimi nataka nioe sasa hivi.
Kwanza nikupongeze kwa uamuzi mzuri ambao unaenda kuchukua sasa. Kupata mwenza ni jambo zuri na ndio chanzo cha baraka katika maisha. Lakini kama kuna kautani fulani hivi, unaona kama unataka kuniwahi mjomba wako sasa.
Nilikuwa nakwambia chelewa chelewa nakuta mwali si wako.
Ah, wewe unajua naoa leo mimi naoa kesho.
Mpaka mashavu yatakushuka.
Hapana.
Lakini pia niseme kaka, niseme jambo. Unajua huyu binti binafsi naona kwenye familia yetu anatufaa. Kwa sababu ni binti wa tofauti kidogo. Tumehangaika naye kwenye misukosuko ya hapa na pale mpaka hivi sasa sijaona matatizo yake kwamba labda kuna hitilafu inaweza ikasababisha huyu binti asiwe mkamwana wa familia hii.
Na kama jicho la mama limemwona, basi huyu binti anafaa.
Nakwambia wifi ni tatamba. Dada mtu analetewa wifi. Yanakwambia kwenye shughuli. Mambo ni pambe. Sijui. Yaani mama anakwambia wewe acha tu.
Wewe dada, nilikwambia kuhusu kuchagua, wewe niachie mimi. Sijawahi kukosea.
Kwa kweli hujakosea.
Bad family, aye. Bad family, bad family, aye. Bad family, bad family, aye.
Binadamu bwana, kipata kidogo tu wakuroge mwana. Kinachoshangaza wengine ndugu zangu tena wa karibu sana. Nifanye nini wafurahi, nifanye kipi warizike? Binadamu bwana. Kimpa kidogo nanuna, kimpa kikubwa nanuna, binadamu bwana.